Bana, leo fainali ndio leo ya tisa hii ya tangu kurejea msimu wa 2015-16, hii ni ya tisa. Katika mara nane zilizopita, Simba mara tatu, Yanga mara tatu, Mtibwa moja, Azam moja. Ndo mabingwa kwa misimu nane hiyo iliyopita. Ya msimu huu wa tisa, aidha Azam iwe ya pili au Yanga iwe ya nne. Kuchukua kwa, yani kombe liwe la pili kwa Azam au liwe kombe la nne kwa Yanga. Unaona ni mechi ya namna gani? Kwa sababu ni timu ambazo msimu huu kila mmoja kamfunga mwenzake. Mzunguko wa kwanza kashinda Yanga kwenye ligi, mzunguko wa pili kashinda Azam FC. Lakini Azam msimu huu ameimprove kuliko misimu miwili nyuma. Na ukiangalia kikosi chao unasema hii kweli kweli mechi. Lakini kwa upande wako linapokuja swala la fainali unaionaje? Kunambi.
Fainali huwa haina mwenyewe kwa sababu timu zote hizo mpaka zimefika fainali basi zina ubora wa hali ya juu sana, kwamba mtu asije akaenda na matokeo yake mfukoni akasema tu anaenda kushinda fainali. Fainali inahitaji heshima, heshima ya hali ya juu sana, inahitaji kucheza tofauti na wanavyocheza mechi za ligi, kwa maana ligi si marathon, lakini fainali ni mechi ya kutafuta bingwa, kwa maana mpaka dakika 90 au extra time mshindi lazima apatikane. Kwa hiyo ni fainali ambayo inabeba hisia, na kinacholeta hisia zaidi ni kwamba hizi timu zinakutana mara mbili mfululizo. Unaona, msimu uliopita Yanga na Azam walikutana Mkwakwani Tanga, Yanga akashinda kwa goli la Kennedy Musonda. Safari hii tena wanakutana tena Yanga na Azam. Kwa hiyo hapo kuna kitu kinajengeka pande zote mbili. Yanga watahitaji kuendeleza dominance yao kwa Azam kwa kushinda, lakini pia Azam wataingia na maswali, kwa nini huyu alitufunga msimu uliopita na sisi tunahitaji kombe. Na motivation zaidi kwa Azam pia ni kitendo hata cha kupata Champions League spot, kwamba next season ujao Azam watashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo nikijaribu kuzitazama naziona ni timu mbili zenye namna tofauti kidogo. Naziona ni timu mbili zenye namna tofauti, kwamba Azam inayoundwa na wachezaji wengi chipukizi, lakini wenye uwezo mkubwa, wanaocheza kitimu zaidi, wanakutana na Yanga ambayo ina maturity. Yanga ambayo almost ni ile ile iliyotoka kuingia fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Yanga ambayo chupu chupu ilikaribia kuwatoa Mamelodi Sundowns na kuingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo naona ukomavu upande wa Yanga, lakini naona energy, yani kwa maana ujana, uchipukizi, yani nguvu mpya kwa upande wa Azam.
Morali imekuwa kubwa kwa Azam.
Azam wana wachezaji, wana mchanganyiko mzuri sana wa wachezaji chipukizi wenye uwezo, wenye vipaji hasa vya kucheza mpira. Kwa hiyo hii mechi nikiitazama, ukiachia mbali na beto ambayo bado inaendelea, unaona vita haijaisha. Aziz Ki kule kachukua kiatu cha dhahabu.
Kuna vita nyingine ya Sopu na nani na Mzize, na wenyewe wana magoli 5 kila mmoja.
Kuna vita inakuja hapa Sopu na Mzize. Au hata Aziz Ki pia na Faisal Salum, bado vita inaendelea kwamba kila mtu anataka kwamba aonyeshe kwamba mchezaji mkubwa huwa anaamua mechi kubwa.
Wana nafasi ya ku
Mchezaji mkubwa huwa anaamua mechi kubwa. Aziz Ki atataka kuiamua hii mechi kama vile ambavyo Faisal Salum atataka kuiamua mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo makocha wataumiza zaidi vichwa.
Evans, kitendo cha Pacome kurejea, Aucho yupo, ambao nadhani walikosekana kwenye mechi ya marejeano ambao Azam walishinda, maana mechi ya kwanza walikuwepo wakashinda. Inaweza ikawa ni kichocheo kwamba Yanga bana, wachezaji wetu sisi wote wapo.
Ni kichocheo kikubwa. Mimi Pacome ni mchezaji ambaye ninamrate sehemu kubwa, nampa nafasi kubwa sana kwa uwezo wake uwanjani. Numbers pamoja hajafunga, lakini mchezaji ambaye anaweza akafanya maamuzi, anaweza kutoa key passes nzuri, decision making yake na jinsi anavyo run, kudefend na kuattack ni mmoja kati ya best players wa Yanga. Pamoja alipata injury katika mechi iliyopita.
Lakini atakuwa na mchango mkubwa sana leo kuweza kwa Yanga pamoja na Aucho katika mechi hii Azam akicheza na Yanga. Lakini ni timu mbili ambazo zimefunga magoli mengi na hazijafika fainali kwa bahati mbaya, kwa sababu ukiangalia Yanga goli 71, Azam goli 63 kwenye ligi.
Samahani turekebishe pale, Sopu ana magoli 4.
Manne
Songo na Mzize ndo ana matano matano.
ndio na magoli 5, na hiyo itakuwa tena ni beto nyingine, na nafikiri kama Clement Mzize akianza leo, nafikiri kama kocha atampa nafasi, hatujui lineup, itakuwa ni nafasi yake na yeye kupata kinile kiatu cha ufungaji bora. Lakini nilikuwa nasema ni timu ambazo zimefanya vizuri msimu huu zikiwa zinafunga kwa average ya zaidi ya goli 2 katika kila mechi. Azam akifunga goli 60, Azam 71, Yanga goli 71, Azam goli karibu 61. Na ninategemea kuona entertainment football kati ya timu hizi mbili. Na Djibril Sila amekuwa ndio mwiba kwa Yanga.
Sila.
Kumbuka kwenye 3-2 alifunga, akifunga goli dakika 18, na mechi tena hii ambayo Yanga alifungwa 2-1 alifunga dakika 18. Is a man to watch, ukiachana na pia na pamoja na aliyefunga hat-trick Aziz Ki, lakini pia tunamuona tena mfungaji wa namba 2 Faisal Salum. Kwa hiyo ni timu ambazo mbili zina quality players kila mahali, na ninategemea kuona mechi itakuwa ni ngumu sana. Pamoja ninaiona kwamba Azam siazani kama Azam ataenda kumiliki mpira, atajaribu kuwafunga Yanga katika breaker kwa kutumia Kipe Junior, kwa kumtumia Faisal Salum, na ni mechi ambayo ninaiona ni ngumu kwa timu zote mbili, yoyote anaweza kufungwa, na Azam anaona ndi wakati sahihi sasa wa kuweza kulipiza kisasi. Kumbuka msimu wa jana kama walivyosema Kunambi walifungwa, lakini Tanga la Msonda, ukiniuliza Azam wanaweza kuchukua kombe, mimi nasema linawezekana kutokana na jinsi ambavyo wameperform msimu huu.
Tanga ile goli moja la Msonda. Uwanja mzuri unaruhusu kucheza, timu ziko vizuri, zimeenda mapema. Kuna namna yoyote unaweza kuona au ikawa ni moja kati ya fainali bora sana kutokana na ubora wa Yanga na ubora wa Azam kwa msimu huu, Kejo?
Hakika. Kwanza tulizoea zamani kwamba mechi kubwa ni Simba na Yanga, lakini sasa hivi Azam ameingia katikati na ameingia vizuri, si kwa kubahatisha kama wenzangu walivyosema.
Na.
Sasa hivi tunakwenda tunazungumza mambo mengi kuhusiana na Yanga na Azam, mambo mengi. Kuna moja ambalo labda halikuzungumzwa na wenzangu mbali ya haya mazuri waliotangulia. Pia kuna mshike mshike kati ya Djigui Diarra na Sopu. Sopu amekuwa akimsumbua sana Djigui Diarra.
Anamwezea.
Fainali ya Arusha akiwa Coastal Union alimfunga goli 3.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye atakuwepo, huenda kama kocha atampanga, ni tishio kwa Yanga. Na nimeona jana mahali wakizungumza kwamba Djigui Diarra anafanya mazoezi kwa ajili ya kumkabili Sopu. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinaenda kuleta msisimko mkubwa. Lakini ukiangalia uwezo wa Azam katika michuano na ligi iliyomalizika na uwezo wa Yanga, ni kama kuna msuguano mkubwa ambao unaleta sasa hamasa na chachu. Na bahati nzuri leo hakuna malalamiko. Uwanja kila mmoja anausifu, hakuna tena malalamiko ya uwanja. Na ukiangalia majeruhi, hakuna timu ambayo imelalamika kwamba wachezaji muhimu wanakosekana. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo wa kiufundi zaidi. Tunatarajia kuona mchezo ambao kila mmoja hana cha kumsingizia mwingine. Na tunaamini kwa ukiangalia hata msimu huu uamuzi umekuwa wa viwango vya juu kidogo. Kwa hiyo tunaamini hata uamuzi utakuwa mzuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri na ambayo kwa kweli itatoa bingwa ambaye tunaamini kwamba hata tutakapoingia katika michuano ya kimataifa, kwa sababu hao wawili ndio wanaingia kwenye Club Championship, watafanya vizuri.
Kuna turudi kwenye ligi sasa. Ligi imemalizika, bingwa amepatikana, mwenye kombe ameshapewa kombe lake, shughuli imemalizika, tunajiandaa na msimu ujao. Sasa nitoe dakika tatu tatu kwa kila mtu. Unaweza ukazitumia mbili kama utaona zinafaa, lakini mimi nimekupa tatu, usizidishe. Tukianza na Bwana Kunambi.
Ligi nzima mizunguko yote kwa namna ulivyoona imekuwa ni ligi ya namna gani kwa upande wako na vitu gani umevispot kwenye ligi ya msimu uliomalizika?
Ni ligi nzuri of course, ilikuwa na ushindani mkali hasa kwenye hizi mid table team. Unaona mid table team kwa maana nachukulia hata zile ile ambazo zilikuwa katika ukanda ule wa kushuka daraja, nazo pia zilikuwa na nafasi kubwa tu, hata utakuta ikishinda hata mechi moja nao utakuta imejump mpaka nafasi ya 8 ya 9.
Ndio.
Huku kulikuwa na ushindani, kulikuwa na ushindani mkali sana.
Ndio.
Unaona, lakini kwenye nafasi tatu za juu, yes, ushindani naona ulikuwa mkali zaidi kwa upande wa Simba na Azam. Mpaka dakika ya mwisho ndo tumeweza kujua kwamba nani amechukua na nafasi ya pili. Lakini tofauti ya pointi kati ya Yanga na hao waliochukua nafasi ya pili na ya tatu inaona kwamba kama hakukuwa na ushindani ule ambao watu pengine waliutarajia. Sababu Yanga amemaliza ligi na pointi 80. Azam na Simba pointi 69. Unaweza kuona gap ya pointi.
Gap.
Kwa hiyo kwenye nafasi ya pili mchuano ulikuwa mkali zaidi. Lakini katika kipengele kingine ambacho naweza nikakiona nikakispot ni hiyo vita ya nani ya ufungaji bora. Unaona, ambayo nayo imeenda kwa msimu wa tatu sasa, inaenda mpaka dakika za mwisho kwa msimu wa tatu.
Ndio.
Alianza jana George Mpole na Mayele, akaja tena Mayele na Saido, safari ni Aziz Ki na Faisal mpaka dakika za mwisho.
Mayele kaja Saido mpaka mchezo
Lakini pia kama alivyosema kaka Ramadhani Kejo hapa, kama nitakuwa niko sahihi kwenye jina la Ramadhani Kejo,
Rashid.
Rashid.
Rashid Kejo, Rashid Kejo kama alivyosema kakangu Rashid Kejo kwamba ameona improvement kwenye upande wa uamuzi. Hata na mimi hiyo kusema kweli naungana naye, na mimi nimeliona hilo. Kulikuwa na improvement kubwa kwenye upande wa waamuzi, lakini pia bodi ya ligi imejitahidi kunyosha ratiba. Hatukushuhudia viporo viporo vingi sana au kuahirishwa mechi pasipo sababu za msingi. Na uwekezaji kwa ujumla.
Sawa.
Uwekezaji kwa ujumla NBC, AzamMedia, nini. Ligi ilikuwa nzuri.
Mambo yamekwenda vizuri. Evans Mallya, kwa upande wako?
Kwangu mimi nimeiona ligi ikichezwa, niseme imekuwa kuna competition, kuna makundi. Yanga, Azam, Simba ndio ni timu ambazo zilikuwa zinaona zinagombania ubingwa. Ukiangalia upande wa Coast na timu nyingine KMC katikati, Singida EF, zote zilikuwa ziko za daraja moja.
KMC, Prisons hapa katikati.
Na ninasema hivyo, hakuna mtu alitegemea Geita atashuka daraja.
Yeah.
Ukiangalia katika mechi 5 au 7 zilibaki, kwa sababu Mtibwa alishajichagulia siku nyingi, lakini zilikuwa ni timu ambazo uwezo ukategemea. Alikuwa anaona Geita ana nafasi pia ya kushika nafasi ya 4. Na ni ligi ilikuwa ni ngumu, na ukiangalia nafasi ya 4 katika ligi imeonekana anaweza kwenda mtu yoyote. Kila msimu anamaliza timu tofauti.
Kwa msimu mitano mfululizo sasa.
Tumeona Biashara, tumeona Singida, tulitegemea Singida atashika nafasi ya 4, lakini na wenyewe walikuwa na changamoto zao ya uongozi pamoja na makocha na wakashindwa kufanya vizuri. Lakini pia na Coastal kaja akafanya vizuri, niwapongeze. Na imekuwa ni timu ya pili kwa kufunga magoli machache, ikifunga magoli 19. Lakini kikubwa ni Yanga kila msimu inaongeza, ina raise the bar. Yani mara ya kwanza walichukua na 74, wakaja kuchukua na 78, sasa hivi wamechukua na 80.
80.
Kwa hiyo kila msimu Yanga wanaongeza yani points za kuweza kuchukua ubingwa.
Yani kama nakuelewa vizuri, ukitaka kuchukua ubingwa kwa trend ya Yanga ya points kila msimu wanaongeza, inabidi wewe upige angalau upate alama 84 ili kama wao wataongeza 2 bado
Kabisa. Mimi kwa kweli Yanga niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo wanafanya, na nimpongeza, nilikuwa nina mashaka kwamba Yanga wangeweza kuchukua ubingwa kwa sababu technical bench yake iliondoka, na pia wachezaji wao karibu watatu wanne important players, top scorer wao Mayele hakuweza, aliondoka, lakini Yanga wameweza kumaintain na kuchukua ubingwa.
Yeah.
Kwa Mtibwa Nimeona wameshuka daraja, timu ambayo ina miaka karibu 26 katika ligi, timu kongwe kayo, ukiacha Yanga na Simba na Mtibwa ndio Mtibwa kushuka, lakini na Coast, yes,
Ni Mtibwa ambaye hakushuka. Kwa ukongwe anazidiwa na Coast na nani na nani. Lakini tangu kupanda kutokushuka yeye anakuwa namba 3.
namba 3 wameshuka, na ninaona walikuwa na consistent ya kushika, walikuwa wanapochoka mara nyingi wanacheza playoff.
Yeah.
Kwa hiyo wakati umefika, walishindwa kujipanga, naona wakajipanga katika ligi championship, waweze kurudi.
Championship. Sawa sawa. Kejo, kwa tathmini yako na wewe
Ya, kwanza vingi ambavyo nilifikiri ningevizungumza wenzangu wameshatangulia, lakini kikubwa ambacho ni muhimu sana kukizungumzia ni uwekezaji. Kuanzia sponsorship, Azam na wadhamini wengine, achilia mbali wadhamini wakubwa wa ligi, lakini hata club zimepata udhamini. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shida, wadhamini wengi wanakimbilia Yanga na Simba peke yake.
binafsi. Yeah.
Sasa hivi tumeanza kuona hata hizi timu nyingine zinapata udhamini, na hii imesaidia kuleta chachu. Hatujasikia zile habari wakati sisi tunaripoti mpira, ulikuwa unasikia si timu fulani imefungiwa gesti kwa sababu wachezaji wanadaiwa.
Timu hazifiki kituoni. Hajalipa
Sasa haya mambo yamekuwa tena ni simulizi. Wa timu zina uhakika, wachezaji wana uhakika wa maisha yao. Kwa hiyo wanajitoa, wanatumia muda mwingi kufikiri kushinda mechi, na si haya masuala mengine ya njaa njaa na nini ya uongozi na vitu kama hivyo.
ya ukiuongozi
Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, lakini kimanagement, mifumo ya uendeshaji wa mpira imebadilika na inakuwa inaboreka hadi siku hadi siku. Uboreshaji wa mifumo ni vitu ambavyo wakati mwingine mtu anaweza sivione katika jicho la kawaida, lakini usimamizi, sports management, usimamizi wa masuala ya uendeshaji wa mpira ni tofauti sana na miaka ya nyuma. Kila sehemu imeendelea kuwa inaimarika. Zamani nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna timu Yanga ikitangaza au Simba, na sio katibu mkuu wa Simba ndo anatangaza wachezaji. Sasa hivi mambo ni historia, hakuna. Mpira umepelekwa kwa wenye mpira na wanaosimamia, kila mmoja na majukumu yake. Kuboreka kwa haya maeneo yamesaidia sana kufanya ligi na kuwa bora.
Sawa.
Kitu kingine labda ambacho ni cha kustua, ingawa wenzangu wamekizungumzia, ni kushuka kwa Mtibwa. Ndiyo ilikuwa misimu miwili nyuma imekuwa ikicheza playoff. Lakini tungeambiwa kwamba kila mmoja achambue ligi inaanza, nani atashuka daraja, nani atachukua ubingwa, nadhani hakuna mtu ambaye angedhani kwamba Mtibwa ingechukua.
Mtibwa angeshuka
Kwa sababu gani? Nashindwa kuelewa nini kiliwakumba, kwa sababu Mtibwa imewekeza sana kwenye soka la vijana.
sana.
Sasa na hapa tulivyokuwa tunazungumzia swala la Real Madrid kwamba inawekeza kwa vijana na wazee, niliamini kwamba ingekuwa inawachukua wale vijana wanaingia kwenye timu yao, wakichanganya na wazoefu wangekuwa wanafanya vizuri. Lakini baadhi unawasikia vijana wamepanda kidogo, unasikia wamekwenda kwenye timu nyingine.
Naam.
Kwa hiyo kidogo imeleta changamoto. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri siku zinavyokwenda na uwekezaji ulivyo, soka letu linaendelea kupiga hatua.
Nikushukuru sana Rashid Kejo, na bila shaka tutaendelea kuwepo kwenye wiki ijayo. Karibu sana, umekuwa msaada mkubwa na umetupa vitu vingi sana. Evans Mallya, shukrani sana. Vile vile Kunambi, shukrani sana. Ndo tumefikia tamati, lakini nimeona nisiondoke bila kusoma ujumbe wa kiongozi wa Shujaa, Bwana Meja Tika alonitumia, anasema habari za asubuhi. Ligi kuu ya msimu huu ilikuwa ngumu pengine kuliko ligi yoyote kuwahi kutokea hapa nchini. Jambo jema ni kuwa na ligi bora kiasi hiki hadi inafikia raundi ya mwisho, kila timu zote isipokuwa Mtibwa wenye msimamo ilikuwa ina kitu inatafuta. Hata Yanga iliyotoa ubingwa ameingia mechi ya mwisho akipambana kutafuta kiatu cha dhahabu. Hongera sana kwa wadau wote wa ligi Tanzania. Huyu ni mwenyekiti wa Mashujaa United Bwana Meja Tika, anafuatilia akiwa kambini pale Kigoma. Asante sana. Mimi ni Pascal Kabombe, kwa niaba ya wote walioshiriki, uwe na asubuhi njema.